Yuboxtv.
Kipindi cha kwanza Yanga walifanya vizuri sana na wakafanikiwa kupata zawadi ya goli kutokana na walitawala sana eneo la kiungo. Nakumbuka kwamba Feisal ndio alifunga lile bao na walikuwa wamechezesha viungo wanne, waliwapa shida sana Simba katika first half. Second half Simba walijitahidi kuamka mwishoni, lakini it was a bit too late. Quality yao kidogo sasa hivi imepungua tofauti na miezi kama 24 iliyopita, kina Chama hawapo tena. Bahati mbaya Kibu akaja akaumia, ndo mtu pekee ambaye anaonekana kuwa na afya katika striking force ya Simba. Hapo hapo kaa ukijua ukikumbuka kwamba Mugalu alikuwa anacheza sana dipa, inabidi arudi ajishirikishe, apate huduma nzuri. Yanga walikuwa wamembana sana. Overall Simba walijitahidi mwishoni, lakini haikuwa siku yao. Yanga walitawala sana first half, na mechi kama hizi kubwa wakati mwingine zinaamuliwa na bao moja kama hivyo unavyoona, zinakuwa ni tight sana, hazitokei nafasi nyingi, lakini ndio hivyo.
Sawa, kwa mfano ukapata ushauri wa kumshauri kocha Pablo, kitu gani ambacho ungemwambia?
Pablo sasa hivi atakaa ataassess timu yake kama ataendelea kuwepo, maanake hatujui kama ataendelea kuwepo tena, sio timu zetu hizi, lakini kama uongozi utaendelea kumwamini basi Simba wanahitaji kurecruit wachezaji wapya, striker, midfielders, maeneo mbalimbali, kwa sababu kikosi nacho kinaonekana kimechoka, hakiko kama kilivyokuwa. Alikikuta kikosi ambacho kama angehadisiwa kilivyokuwa mwanzoni, mwenyewe angeona kabisa ni tofauti na hiki ambacho anacho, sababu Simba ilikuwa kali zaidi kabla yake.
Yuboxtv.